Wewe naomba uwe makini. Na siku nyingine ukitaka kuja kwangu, naomba utoe taarifa. Maana naona unajitoa ufahamu. Kwani ni mwanaume design gani wewe? Wewe unajua kama mimi ni mke wa mtu? Eh? Sasa basi, na unapotoka hapa, naomba upite njia hii huku. Maana utakapopita huku kuna sungusungu. Na atakapokuona tu watajua zaidi umetokea kwangu. Na atakapojua hivyo, jua mimi maisha yangu yako hatarini. Kwa hiyo naomba uwe makini sana. Nadhani umenielewa.
Mimi nimekuelewa Sabi. Na mimi nakuahidi kwenye hili swala litabaki kuwa siri baina yangu na wewe. Niamini kwenye hilo. Lakini kuna kitu umekisahau.
Sema haraka haraka uondoke. Wewe ni muda umeenda bwana wewe.
Kuna kitu umekisahau Sabi.
Kitu gani?
Kumesahau kuniaga.
Kukuaga? Wewe una matatizo kweli. Ina maana ndani hujalizika wewe? Haujalizika? Nenda bwana, usilete matatizo wewe.
Vipi shehe wangu, mbona hai hai?
Nilikuwa nimetoka hivi kwenye mihangaiko yangu, naenda nyumbani kupumzika.
Shekhe, uonekane alasiri, adhuhuri, magharibi.
Naam.
Yaani shekhe umefuta mguu kabisa. Imekuwa msikitini ni kama kituo cha polisi. Shekhe, umepatwa na nini shekhe wangu?
Ni mizunguko tu hapa na pale shehe wangu. Ndio maana unioni msikitini.
Shekhe Baniani. Yaani mambo ya hapa na pale swala inakusababisha unashindwa kwenda kumwabudu Allah. Kweli shekhe? Eh? Umepatwa na nini shekhe wangu? Yaani wewe ndio ulikuwa unategemewa na Mwalimu Ahmadi. Mimi na wewe tunafundisha pale, tunawapa mawaidha wanafunzi wetu wale. Ukapata bahati ukapewa msikiti wewe upiga adhana. Lakini msikitini huonekani. Leo unakuja kuniambia eti mambo ya hapa na pale inasababisha usiende msikitini shekhe wangu. Eh? Huku unapoenda unapotea. Hivi unatambua kwamba kuna mgeni anatarajia kumpokea?
Mgeni? Mgeni gani?
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ina maana hautambui kwamba kuna mgeni anatakiwa kupokelewa? Kwani unajua huu ni mwezi gani?
Sijui huu mwezi, sio mwongo, sijui mwezi gani huu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shekhe, mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku mbili tu.
Bado siku mbili tumpokee Ramadhani?
Bado siku mbili tu tunapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa toba, mwezi wa kutubu. Ni mwezi wa kuondoa machafu yote, tunafuta mwezi huo. Sasa shehe wangu hata hilo ulitambui. Shekhe, shetani gani kakuingia? Shekhe Baniani.
Naam.
Nakuomba badilika.
Sawa, Sawa.
Baniani badilika.
Tabadilika shehe wangu.
Basi na imani inshallah utakuwa umenielewa.
Inshallah.
Utakuwa umenielewa. Kama umenielewa shekhe wangu utabadilika. Sisi tusilinge tu hivi. Tunalinga bure tu. Sisi ni upepo. Muda wote unaweza kuambia Sheikh Imamu amefariki pale.
Kweli.
Unaambia Baniani sasa hivi tulikuwa tumesalimiana tayari. Sisi hakuna chochote kwa Allah. Allah ni yeye kwetu sisi anachukulia kama hewa tu. Sasa usilinge na hizo nguvu zako ukajiona wewe kwamba wewe umefika ni mwamba katika mgongo wa ardhi wa Mwenyezi Mungu, ukajidai wewe ndio kila kitu. Kaka, muabudu Allah. Na imani inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa, utarudi kwa Mola wako.
Amina.
Sheikh, naomba nifike.
Sawa.
Na kuomba jitahidi.
Sawa, nitajitahidi inshallah.
Baniani jitahidi.
Nitajitahidi.
Inshallah.
Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Mimi ni mwanamke wa ndani ya ndoa. Nimewezaje kufanya uchafu kama huu? Tena ndani ya nyumba yangu, kwenye kitanda nacholalia na mume wangu.
Nimemkosea Mungu wangu na pia nimemkosea mume wangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Na Ramadhani hiyo inakuja, inabidi nitubu kutoka ndani ya moyo wangu.
Nilikuwa mjinga, moyo mgumu, nilichezea kiapo changu. Siku za mwisho kabla ya mwezi mtukufu, nilianguka, nikaangusha nyumba yangu. Nilimpenda zaidi tamaa, nikafunika pete mkononi. Usiku mfupi, maumivu marefu. Sasa machozi yananiamsha alfajiri.
Ndugu yangu ananiamini na ananiona mtu wa kubadilika, lakini mimi ni mtu ninaishi na siri, ni mtu ninaishi maisha ya siri. Dhambi na Ramadhani iko njiani.
Moyo mjinga, ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau. Mwezi mtukufu unakaribia, mianga ya msikitini inaniunguza macho, nikiwa na doa ambayo nimepaka kwa mikono yangu, doa la siri la makosa, nataka kulifuta kwa machozi, lakini linanibaki rohoni.
Kaka, kaka, umetoka wapi sasa hivi saa 8 usiku hii?
Nilikuwepo kwenye mizunguko yangu huko, afu isitoshe simu yenyewe ilizima chaji, nikajikuta tu nimechelewa pia kurudi. Samahani kwa hilo kama nitakuwa nimekosea ndugu yangu.
Kaka, ulikuwa kwenye mizunguko yako usiku huu wote. Labda wewe kuna biashara yoyote unaifanya usiku. Kama kuna tatizo lolote lingekukuta au mimi hapa nisingetoka nje, nani angekufungulia mlango? Nani angejua kama huko umepata shida kaka yangu?
Samahani ndugu yangu, nimeteleza hapo kibinadamu, naomba nisamehe kwa hilo. Niwie radhi.
Ah, kakaangu, Mungu akusamehe tu, kwa sababu unasahau pia kama Ramadhani tumebakisha siku 2 tu ifike. Na wewe mpaka sasa hivi usiku bado unazurura, unasema upo kwenye mihangaiko na hauna biashara yoyote unayoifanya. Familia yako nyumbani umeiacha hapa, hujamwaga mtu. Ungepata shida sisi tungejuaje kakaangu? Na wewe ndo tunakutegemea kaka mkubwa hapa. Unadhani sisi tungeishije? Basi sawa.
Yaani mambo ya hapa na pale swala inakusababisha unashindwa kwenda kumwabudu Allah. Kweli shehe? Eh? Umepatwa na nini shekhe wangu? Leo unakuja kuniambia eti mambo ya hapa na pale inasababisha usiende msikitini shekhe wangu? Eh? Huku unapoenda unapotea. Hivi unatambua kama kuna mgeni anatarajia kumpokea?
Mgeni? Mgeni gani?
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Shekhe, mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku mbili tu. Mwezi wa kutubu. Ni mwezi wa kuondoa machafu yote. Tunafuta mwezi huo. Sasa shehe wangu hata hilo utambui. Shekhe, shetani gani kakuingia? Shekhe Baniani, nakuomba badilika.
Kwani ni mwanaume design gani wewe? Wewe unajua kama mimi ni mke wa mtu? Eh? Sasa basi, na unapotoka hapa, naomba upite njia huko. Maana utakapopita huku kuna sungusungu. Na atakapokuona tu watajua zingi umetokea kwangu.
Ndugu yangu, mimi muda wote natafuta ndoo, kumbe ndoo una wewe huku. Alafu unajua sasa hivi ni saa 8 usiku, unakawiaje chooni ndugu yangu?
Ndugu yangu, ni mimi nilikuwa nayo ndio kweli, lakini kiukweli tumbo lilikuwa limenivuruga muda mwingi tu, nilikosa hadi usingizi. Ndio hii hapa, ni mimi nimemaliza haja zangu, ndio hii hapa hii.
Asalamu alaykum. Mke wangu.
Abe.
Vipi, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Mke wangu, ni nini shida mama?
Nawaza tu mambo yako nyumbani. Basi hivyo tu. Sina kingine.
Mke wangu, hivi unafahamu kuwa mwezi wa Ramadhani umekaribia? Na sisi tunatakiwa tuwe swafi kabisa kimwili mpaka kiroho. Sasa mwenzangu, unavyokuwa hivi, huoni kama unanipa mashaka mama?
Nafahamu.
Nahitaji tabasamu lile la mke wangu ninayemjua. Kwaheri mama.
Ndugu yangu, mbona unaonekana kama hujalala?
Niko sawa kabisa ndugu yangu. Niko sawa. Ni vitu tu haviko sawa kwenye kichwa changu.
Yaani uko sawa kivipi? Labda unaweza ukanishirikisha nikajua.
Ni mambo madogo madogo tu, nafikiri ungeachana nayo tu hayo, yasikuumize kichwa.
Niambie, mimi ni ndugu yako, napaswa kujua kila kitu kuhusu wewe.
Achana nayo tu hayo.
Hilo ni jambo gani kubwa ambako unashindwa kuniambia kaka?
Achana nayo tu hayo. Lakini mimi nina swali nataka nikuulize. Ndugu yangu, hivi mtu akifanya dhambi kubwa kuna uwezekano wa kusamehewa?
Hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sharti ni moja tu, ni kubadilika na kukubali umefanya kosa. Alafu isitoshe, huu ni mwezi Shabani, mwezi unaokuja ni mwezi wa Ramadhani. Inabidi tufunge ndugu yangu.
Mimi nimejiandaa kwenye hilo. Mimi nafikiri nitafunga vizuri tu. Wala hata usijali ndugu yangu, tutajumuika pamoja kwenye huu mwezi. Ondoa shaka.
Sio unasema unajiandaa ndugu yangu, mwezi unafika unasema unaumwa.
Sidhani kama inaweza kawa hivyo.
Hata hivyo sasa hivi ni muda wa kwenda masjidi. Tukaswali ndugu yangu.
Mimi ungeenda tu shehe wangu, mimi sina udhu.
Yaani hauko vizuri, uko kwenye siku zako Shekhe. Swala la swala kwa mwanaume halina hudhuru. Hebu twende tukaswali bwana.
Sawa shehe wangu, ungetangulia tu. Mimi mpaka niende ndani kabadilishe nguo, kwa nitakuchelewesha. Nitakukuta shehe wangu msikitini.
Sawa basi nakusubiri.
Sawa.
Sheikh Rajabu, mimi naomba sasa hivi hapa tuachane. Maana nataka nirudi nyumbani nikapate chochote kitu, maana hali ilikuwa sio tumboni mwangu kuna vuruga, ila nikasema nianze ibada kwanza kumwabudu Allah ndo nikapate chochote kitu. Basi naomba shehe wangu twende tukapate wote, maana shemeji yako kakiandaa kipo kingi sana.
Kwa hilo shehe wangu sijali. Maana mimi kipindi naelekea msikitini nilimwacha Mama Aziza anafanya mambo yake.
Ndio. Sasa unaonaje kwamba tukaanze kwangu alafu twende kwako?
Hapana, twende kwangu kwanza. Maana kwangu kuna mambo mazuri shehe wangu.
Shehe. Lakini kuna kitu kimoja nilitaka kusahau. Shehe wangu, nadhani kwamba kuna mgeni anakaribia hivi karibuni. Si unafahamu?
Namfahamu shehe wangu.
Ni mgeni gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashaallah. Je, shehe wangu umejiandaje wewe?
Nashukuru Mungu mimi nimejiandaa vizuri, familia yangu pia nimeiandaa vizuri.
Mashaallah, mashaallah.
Mama Aziza amejiandaa vizuri, Aziza pia, wote tutakuwa kwenye mfungo.
Mashaallah, mashaallah. Basi mashaallah, mashaallah shekhe. Nilikuwa nataka nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapokaribia au utakapofika, cha kwanza ni kuangalia familia yako kwanza, uipe, uihimize iweze kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shehe wangu, wewe ndio kiongozi wa pale, yani kiongozi wa familia. Utakapoenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu unaulizwa wewe. Endapo Mama Aziza kayumba, wewe ndio utaulizwa. Kwa nini kayumba? Maana wewe umemtoa kwa mzazi wake, amekukabidhi wewe ndio wa kumuendesha wewe, umcontrol, amjue Allah, afunge mwezi wa Ramadhani, ajue kutoa zaka, wewe ndio wa kumuendesha.
Nimekuelewa sana.
Nakutegemea Shehe Rajab.
Sitokuangusha.
Inshallah. Shehe, basi nakutegemea shehe wangu.
Basi usijali shehe wangu, sitokuangusha.
Na imani kabisa kwamba nilichokwambia hiki utakifanyia kazi.
Nitakufanyia kazi shehe.
Shehe, na umwambie shemeji aweze kujistiri mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naelewa, naelewa.
Shehe, uache mambo yote, tumjali Allah peke yake, maana huu mwezi ni mwezi wa kujitakasa shehe wangu.
Unaona. Basi usijali.
Basi inshallah shehe.
Imeisha shehe.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana shehe wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwani wewe taarifa hauna? Ameolewa ndoa ya huyu tena, yani ameolewa ndoa yenye cha ajabu. Sasa udugu, haina chai wala maandazi wala ubwabwa. Mimi wamenikera.
Yaani wewe acha. Kidufu kilikuwepo. Tumeruka kidufu tukajua labda baadaye tutakula. Shoga yangu tumetoka kama tulivyo. Ndoa ya uji hiyo, si unajua tena bado siku mbili tu hapo Ramadhani watu wataka kufunga. Ndo anajiandaa na kufunga. Ameenda kumpikia futari bwana. Ila udogo wangu mimi ndo kama ile hata sitaki. Yaani ndoa ya uji, kisa eti kesho kutwa watu wanafunga mimi ndo niolewe leo. Aku.
Ramadhani ipo karibu na mimi nimeshasimama katika dhambi kubwa sana. Nitafanya nini mimi?
Ndugu yangu, hivi mtu akifanya dhambi kubwa kuna uwezekano wa kusamehewa?
Hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sharti ni moja tu, ni kubadilika na kukubali umefanya kosa. Alafu isitoshe, huu ni mwezi Shabani, mwezi unaokuja ni mwezi wa Ramadhani, inabidi tufunge ndugu yangu.
Nitafunga vizuri tu, wala hata usijali ndugu yangu, tutajumuika pamoja kwenye huu mwezi. Ondoa shaka.
Sio unasema unajiandaa ndugu yangu, mwezi unafika unasema unaumwa.
Sidhani kama inaweza kawa hivyo.
Hata hivyo sasa hivi ni muda wa kwenda masjidi. Tukaswali ndugu yangu.
Mke wangu. Mke wangu. Shida ni nini mke wangu? Kwa sababu toka usiku wa kuamkia leo sikuelewi kabisa. Tumezungumza asubuhi hapo vizuri tu, unanichanganya unajua. Tatizo ni nini hasa ambalo linakufanya wewe unakuwa hivi ambavyo ulivyo? Tatizo ni nini mama? Labda pengine kuna mahali nilikukosea au kuna jambo ambalo linaendelea mimi silijui. Lakini mimi si ni mwenza wako. Shida ni nini? Kwa nini tusiambizane basi tukasaidiana kwenye hilo tatizo? Kipenzi, ni nini unanificha hasa? Nini kinaendelea? Hebu naomba unisikilize hapa. Hivi unajua kuwa mwezi wa Ramadhani umekaribia, eh? Sasa hatuwezi tukaingia tukiwa na mioyo imejikunja kwa namna hii. Tuzungumze mke wangu, sema kitu gani kinakusumbua. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie kwenye Ramadhani tukiwa na mioyo safi. Sasa hicho ambacho kinakusumbua, kwa nini usiniambie mimi mumeo? Maanake mimi ndio mwenzi wako. Tuzungumze hili liishe, hata tunapoingia kwenye Ramadhani basi tuingie Tukiwa na mioyo safi. Hebu tusemezane ili mama liishe. Shida ni nini mke wangu?
Sijui hata nianzie wapi mume wangu kukwambia. Sielewi.
Niambie. Nisikie kipenzi. Unaweza ukaanzia hapo hapo unapotaka kuanzia. Kuwa na amani.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Vipi umelala mpaka sasa hivi sebuleni? Ni saa 7 ya usiku.
Ndugu yangu, mimi niko sawa, wala usijali kuhusu hilo. Ni mimi mwenyewe nimependa kulala hapa, wala hata usijali. Kuna kipindi nilikuwa nakiangalia hapo kwa hafla tu nimejikuta nimepitiwa na nimevutiwa kulala hapa, wala hata usijali.
Basi sawa, kwa mimi nikapumzike.
Ah, sawa, haina tabu.
Unasema umekosea. Ni kosa gani? Na ni kosa lipi linalokunyima raha kiasi hicho?
Kuna jambo lilitokea, jambo ambalo sikutakiwa hata kulifanya, ila mume wangu shetani tu alinipitia.
Unaweza ukaniambia ni kosa gani hilo? Make nina shauku ya kulijua.
Nimetenda dhambi kubwa sana.
Unasema umekosea. Ni kosa gani? Na ni kosa lipi linalokunyima raha kiasi hicho?
Kuna jambo lilitokea, jambo ambalo sikutakiwa hata kulifanya, ila mume wangu shetani tu alinipitia.
Unaweza ukaniambia ni kosa gani hilo? Make nina shauku ya kulijua.
Nimetenda dhambi kubwa sana.
Halo, ndo hivyo mimi niko hapa. Hii njia ya kwenda bondeni. Fanya haraka basi mwenzio, nataka nikamnunulie mme wangu nimpikie futari. Chapu basi. Kuna vichochoro hapa. Simu yangu!
Okota mkoba. Okota mkoba wako.
Sasa mbona hauongei? Maana umeniita huku ili uongee, lakini naona hauongei. Shida ni nini mama? Hilo tatizo ni kubwa kiasi gani mpaka uwe unapata wakati mgumu kunieleza? Eh? Au unataka umueleze nani? Maana mimi ndo mume wako wa kuniambia hilo swala. Labda pengine unaye mtu wa kumueleza hayo maswala. Sasa kama hauna huyo mtu, kwa nini usiniambie? Kwa nini usizungumze na mimi ili tuliweke sawa? Kwa nini bado tunasumbuana? Sikiliza, mimi niko tayari kukusamehe kwa namna yoyote ile. Wewe niambie tu.
Mume wangu, mimi nisamehe. Mimi nimekusaliti.
Manake unamaanisha umetoka nje ya ndoa.
Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, nimekusaliti na nimeisaliti nafsi yangu na nimeivunja ndoa ya mwanaume mwenzangu. Ah. Mungu wangu, una nafasi ya kuniangalia, niangalie Mungu. Ah. Lakini Mungu, una nafasi ya kuniangalia, niangalie mja wako Mungu, niangalie mimi. Ah. Yeah. Naomba unisaidie nianze upya, naomba unisaidie Mungu, nisaidie Mungu wako. Hai. Kumbe niko njiani. Najikaza tu, lakini nauma.
Odi! Wenyewe! Odi!
Karibu. Karibu.
Nisikize dadangu, mimi sipendi dharau. Tena mtu akinidharau namdharau mara 100.
Kwani kimekukuta nini udugu? Eh? Imekuwaje?
Sio mdogo wako Chipa ananifanya kama anijui mimi, wakunibia simu yangu. Mume wangu anamjua, mimi ananijua. Tunaibiana watu tunaojuana kwetu tutafika mtaa.
Basi usijali ndugu yangu. Kuhusu hilo mimi nitalishughulikia tu vizuri. Haina shida dada yangu. Mimi nitalifanyia kazi vizuri kabisa, usijali yani.
Ninachotaka simu yangu. Kabla sijafanya maamuzi magumu naomba simu yangu niipate.
Nimekuelewa dadangu, usijali. Sawa.
Mimi naondoka, nataka simu yangu.
Dadangu simu utaipata. Mimi ndo dada yake Chipa. Yaani nitalishughulikia hilo very well. Simu utaipata kabisa dada yangu. Usijali. Wewe hilo niachie mimi nitalishughulikia. Sawa ndugu yangu. Ila tu naomba utuie radhi. Sawa?
Mimi nimeibia nani tena? Mbona kama hivyo nyinyi?
Unajifanya tena umjui wakati kosa umelifanya mwenyewe. Mke wa imamu pale.
Mimi sijamwibia mtu bwana.
Sio wewe tena. Wakati mwenzio kaja hapa analalamika. Hivi kweli jamani? Mambo mengine unayofanya mdogo wangu unajitafutia matatizo. Hali yetu unaiona. Utajiri wetu wa kubadilisha mboga tu. Yule shehe nadhani unamjua vizuri. Haya kapiga goti wewe unafanyeje? Una ujionee huruma lakini Chipa, eh?
Mungu na masera sister eh.
Mungu na masela.
Sasa hujui au?
Mimi hapo ninachokiona ndugu yangu, regesha tu simu ya watu. Sasa wewe endelea tu kujifanya Mungu na masela, Mungu na masela. Wenzio wanakufa huko. Unamuelewa vizuri yule shehe? Regesha tu ndugu yangu simu ya watu, regesha.
Basi fresh, mimi nitajua nini cha kufanya. Nini msosi umepika?
Jamani jamani, msosi Ramadhani yote hii Chipa. Funga yuko, hebu acha kujiendekeza. Hawe mtoto kiboko hapana, sijapata kuona. Msosi wa nini? Wa mbwa.
Unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani na anapatikana wapi? Na siku unafanya hilo tukio ilikuwa ni lini? Saa ngapi? Wakati gani? Aise, naomba uniambie. Maybe ninakukaripia sana. Naomba unisamehe. Naomba unijulishe basi. Na siku unafanya hilo tukio ilikuwa ni lini? Saa ngapi? Wakati gani? Aise, naomba uniambie. Maybe ninakukaripia sana. Naomba unisamehe. Naomba unijulishe basi.
Nikafunika pete mkononi, usiku mfupi, maumivu marefu. Sasa machozi yananiamsha alfajiri. E Mola, niangalie, niangalie. Nimerarua ndoa, nafsi, heshima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Baniani, vipi tena? Mbona umekaa peke yako, una mawazo, unalia? Nini shida?
Hakuna kitu. Hakuna kitu shehe wangu.
Sheikh Baniani, Mwenyezi Mungu anasema inna Allahumma sabirina, kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Kama wewe umelifanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulipenda, umetenda dhambi, lia na Mola wako, usililie dhambi. Unapolilia dhambi unakosea, hakuna chochote kitakachokusaidia wewe. Kinachokusaidia wewe ni kumlilia Mola wako. Sheikh Baniani, kwa nini unafanya kama hujasoma madrasa? Kwani umepatwa na kitu gani? Sheikh Baniani, nakuomba kuanzia sasa hivi mlilie Mola wako. Na utakapomlilia Mola wako, yeye yupo tayari kukusamehe wewe mja wake. Mola ametuumba sisi kwa niaba tufanye makosa na tuweze kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutusamehe sisi makosa yetu. Tunapoenda kutubu kwa Allah, tunamwabudu yeye Allah, basi moja kwa moja atatupeleka peponi. Sasa Sioni sababu ya kuweza kwenda kuweza kulialia tu, kulialia unalilia dhambi, ewe nimetenda dhambi. Muombe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nakuomba. Mimi nilichokifanya nakuomba Allah, uende ukanisamehe, unitoe tena kwenye mabalaa, ukaniweke katika njia iliyokuwa mema. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atakufanyia wepesi.
Bila shaka.
Atakufanyia wepesi Sheikh Baniani. Nakuomba Sheikh wangu unyanyuke twende tukaswali.
Ah, sawa.
Katawaze tukaswali Sheikh.
Ah, sawa.
Nilikuwa mjinga, moyo mgumu, nilichezea kiapo changu.
Nakuuliza, unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani? Hivi mbona nakuuliza lakini haunijibu? Naomba uniambie huyo mtu, ninataka kumjua huyo mtu ni nani na kwa nini.
Siwezi kusema mimi, siwezi.
Kwa ina maana huyo mtu wako ni bora sana kuliko ndoa yako eti? Huyo mtu ni bora mno kuliko ndoa yako mwenyewe, si ndio? Yaani uko radhi umfichie madhaifu huyo mtu, umfiche huyo mtu, lakini kuliko kuificha ndoa yako na kuiweka katika mikono yako mwenyewe. Unaweza ukaniambia ni kwa nini?
Naogopa, naogopa nitaharibu kila kitu.
Kwa ina maana unaona ni bora kumficha huyo mtu kuliko kuistiri ndoa yako. Kweli huyo mtu ni mbora kiasi hicho, unashindwa kumsema, unashindwa kuzungumza kuliko kuistiri ndoa yako.
Nisamehe, nisamehe, mimi sirudi.
Hivi wewe mimi nikusamee nini? Nikusamee kwa kipi? Ah.
Mimi nimevunja ndoa ya mwanaume mwenzangu, nimezini na mke wa mtu, nimezini, nimeingia, imenikuta na dhambi kubwa, dhambi kubwa, dhambi kubwa, dhambi kubwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sheikh wangu,
Naam,
Sheikh Baniani,
naam.
Sheikh mkubwa, Sheikh tulikuwa tunakutegemea kuadhini adhana Sheikh katika msikiti wetu. Leo Sheikh, kumbe zile pilika pilika zote kutokuja msikitini, yani msikitini kumekuwa kituo cha polisi. Kumbe Sheikh wangu ulikuwa unafanya vitu vya ajabu kama hivyo Sheikh wangu. Eh? Ama kweli Mwenyezi Mungu acha aitwe Mungu tu. Umeficha ficha. Leo Mwenyezi Mungu kaja kunionyesha live. Maana wewe ni ndugu yangu Sheikh wangu. Eh? Sheikh, imekuwaje mpaka kwenda kuzini na mke wa mtu? Unajua adhabu ya kuzini mke wa mtu? Kwanza unajua adhabu ya kuzini? Adhabu ya kuzini unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Eh? Kwanza una adhabu hizi? Kuna adhabu ya kuzini na kuna adhabu ya kuzini na mke wa mtu. Sheikh wangu, Na ndio maana ulikuwa siku zote unalia na umekaa mnyonge mnyonge. Nilikuwa sijui sababu ni nini shekhe wangu. Umeingiliwa na shetani gani shekhe wangu? Shekhe Baniani. Mbona unamdhalilisha mwalimu wetu? Sasa Shekhe Baniani, siku zote toba ya kweli ni ile ya kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio toba ya kuweza kujificha ficha. Kwanza mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuongea ukweli.
Lakini shehe, nitaposema nitaharibu maisha ya watu, nitaposema ukweli nitaharibu ndoa ya mtu.
Kuvunja ndoa ya mtu na kumkosea Allah bora nini? Maana Allah anajua kila kitu ulichokifanya wewe, lakini anataka utubu mbele zake aweze kukusamehe. Inaweza ikawa ukaongea ukweli, Mwenyezi Mungu akafanya wepesi ile ndoa isivunjike, lakini na wewe ukatubu kwa Allah. Sasa nakuomba fanya juu chini, tubu kwa Mwenyezi Mungu, mueleze ukweli Mwenyezi Mungu. Huwezi kumficha Mwenyezi Mungu hata siku moja, maana wewe unachokifanya wewe, hata kama umejificha ndani ya pango, anakuona. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amin.
Niseme inshallah.
Inshallah.
Nilikuwa mjinga, moyo mgumu, nilichezea kiapo changu. Siku za mwisho kabla ya mwezi mtukufu, nilianguka nikaangusha nyumba yangu. Nilimpenda zaidi tamaa, nikafunika pete mkononi. Usiku mfupi, maumivu marefu.
Sasa
Salama. Leo nimeamka na jambo moja tu, sitaki mjadala.
jambo gani?
Nataka talaka.
Subhanallah. Tumsalie Mtume bwana. Unasemaje?
Nahitaji talaka yangu. Nimechoka kuishi na siri nzito. Ninachotaka talaka yangu. Umenielewa nadhani? Au nirudie tena?
Mwanamke wewe. Ulidhamiria hii kitu? Ulidhamiria eh? Hivi jana tu ulikuwa unaniomba msamaha hapa. Leo asubuhi hii unaamka unakuja kunisurprise na mambo ya talaka. Wewe hivi unaona ndoa ni jambo la kuchezewa chezewa tu eh? Hivi uko sawa kweli wewe? Au ulikuwa umekusudia hili jambo?
Ndiyo, nataka talaka yangu. Siwezi kukuumiza. Sitaki kukuumiza. Siwezi kuishi na kitu ambacho mi mwenyewe kinanifurukuta. Na pia siwezi kuishi ndani ya Ramadhani hii nikiwa na kitu kizito moyoni mwangu.
Na wala siwezi kuendelea na hii ndoa ambayo unaitaka wewe sasa hivi.
Hivi umedhamiria kabisa kwamba una uhitaji wa talaka, sio? Kwa hiyo ina maana hili jambo kulifanya kwako kote ulikuwa umedhamiria kufanya hivi ili leo uje uniombe talaka, si ndio maana yake? Wewe maana yake nini?
Samahani kwa usumbufu ndugu yangu, nimekuja. Nilikuwa na maongezi na wewe. Kama utaniruhusu nichukue muda wako sasa hivi. Nimekuja kuliongelea ile swala la mdogo wangu. Nilikuwa naomba utuvumilie ndugu yangu. Hilo swala mimi nalishughulikia. Nitajua jinsi ya kufanya chochote kile nitakachomwambia au nitakachofanya, ataileta tu simu yako.
Sio nikuvumilie. Ninachotaka simu yangu. Unajua mdogo wako mwizi, halafu unamtetea.
Sawa, mimi nimekuelewa dada yangu. Nitafanya kadri ninavyoweza. Yaani vyovyote vile nitafanya ili tu simu yako irudi. Naomba tu tuvumilie kwa muda.
Na hapa masaa 3 tu niyo nimepata simu yangu. Nisipopata simu yangu na hapa na Ramadhani hii, mbona mtaniona mbaya wewe na huyo mdogo wako.
Dada, lakini kwanza ndugu yangu, bora hata ulivyokuja. Maana umefika wakati mwafaka kabisa. Maana mimi da hii sio mkaji sana. Kuna rafiki yangu hapa anakitafrija kidogo, si unajua tena ndio za Ramadhani hizi. Haraka haraka kwa naenda kusaidia mapishi. Nimekuita hapa ndugu yangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe kuhusu ndugu yako Chipa. Inapoelekea ananishinda Chipa. Kabisa ananishinda.
Anakushinda kwa kipi labda?
Wewe acha tu ndugu yangu. Chipa sasa hivi imefikia stage anaingiza mpaka mwanamke ndani kipindi cha Ramadhani. Hivi kweli?
Anaingiza wanawake ndani?
Ndio. Yaani ina maana yeye hata mwezi hauogopi, sio mwezi tu, Mungu mwenyewe hamuogopi Chipa. Ukimwambia hasiki kabisa, haelewi kabisa na hataki chochote.
Asa na wewe umechukua uamuzi gani?
Kwa kweli nichukue hatua gani? Maana mimi kila nikimwambia mimi naona mama inapoelekea mwisho wa siku natoa mikofi ya uso na babuka, mimi nashindwa hata kupaka makeup nikapendeza. Hivi kweli sio kwa sababu ananidharau na mimi mwanamke, mimi sielewi. Baniani naye toka juzi nampigia simu yangu hapokei. Sijui na yeye yuko busy, nikaona wewe kwa simu yangu nimekupigia umenipokelea kwa haraka. Bora hata ulivyokuja najua utamfikishia taarifa kaka yake. Maana nimechoka na Chipa. Ninavyokuambia. Sijalisolve janga la wizi juzi juzi ile linakuja ile la mwanamke leo. Hivi unafikiri mimi nafanyaje?
Basi sawa, hilo limeisha. Mimi nitajaribu kuongea na Baniani pamoja na Chipalepa. Endapo atakaponielewa nitakufikishia kila kitu ambacho tumeongea.
Haya sawa ndugu yangu, itakavyokuwa tutajulishana, ila mimi sasa hivi si mguni wala si mkohoi, simwambii chochote. Haya basi, acha mimi ngoja niwahi hapo mbele, tutawasiliana zaidi.
Basi sawa, limeisha hilo.
Haya.
Mashallah, mashallah, mashallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Baniani ndugu yangu, katika siku ambayo umetokelezea ni leo. Kama ni kutubu sasa, Mwenyezi Mungu kapokea zile dua zako. Shekhe umependeza, Shekhe unang'aa. Shekhe unaenda kuoa ama unaenda kujimaka shekhe wangu?
Sheikh bwana. Hamna tu, nimeamua mwenyewe binafsi leo nibadilike kabisa, niamue kubadilisha kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mashallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Shekhe, nilikueleza toka awali, Mwenyezi Mungu hata kama unamkosea, anajua kabisa viumbe vyake sisi hatujakamilika.
Naam.
Utakapomuomba lazima anakusamehe tu. Vibaya kunyamaza kimya na kumdharau Allah. Lakini kama unamuomba kwa dhati kutoka katika moyo wako, basi inshallah Mwenyezi Mungu anakusamehe. Na muonekano hata mtu akipita hivi anaona kabisa Shekhe wangu yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Maana nuru inawaka shekhe.
Asante.
Nuru inawaka.
Lakini shehe wangu,
Naam.
kuna vitu bado vinanitesa, nisiwe mwongo. Nimeamua kubadilika, lakini bado kuna vitu vinanitesa kwenye nafsi yangu. Bado yani sijui wapi nilikosea, lakini najiona bado ni mkosefu kwa Mungu.
Sheikh Baniani, kila kitu kama umeweza, ulikuwa na mzigo mkubwa sana shekhe wangu. Lakini kama umeweza kweli kubadilika kurudi kwenye mfumo huu hapo sasa hivi unang'aa shekhe, unaonekana shekhe unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha mbali sana kipindi hicho tunasoma madrasa, tunashindana na Qur'ani hizi. Ulikuwa unanisumbua sana shekhe wangu. Lakini ni ibilisi tu amekuja akaingia kati, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika ulimwengu huu. Hayo mambo yote nafsi mwachie Allah, yeye ndiye anajua anatakasa vipi nafsi yako.
Sawa, nimekuelewa shehe wangu.
Sawa shekhe wangu.
Naam, nimekuelewa.
Ila leo umependeza shekhe.
Asante.
Leo umependeza sana shekhe wangu.
Asante, mashallah, asante sana.
Sasa shekhe wangu, acha nifike hivi maana nimepigiwa simu kuna mgonjwa anatakiwa kusomea dua.
Naam. Haina tabu.
Basi Mwenyezi Mungu afanye pesi shekhe wangu, uendelee kuwa zaidi ya hapo, nuru yake zaidi ya hapo.
Amin. Amina inshallah.
Basi shehe, acha nifike hivi.
Ah, shekhe.
Shehe wangu.
Haya.
Wewe unaelekea wapi sasa?
Na mimi naenda masjidi kidogo.
Unaenda masjidi. Basi mimi naenda kumsomea dua, tutakutana masjidi.
Haina tabu inshallah.
Basi inshallah shehe.
Inshallah shehe wangu.
Haya inshallah.
Haya.
Inshallah inshallah.
Haya.
Moyo mjinga, ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu.
Umeshinda.
Salama.
Unaweza ukasogea hapa tuzungumze.
Sisogei popote. Unaweza kuongea hata hapa nikakusikia.
Okay. Msimamo wako wa talaka bado uko pale pale au labda pengine umebadilisha mawazo?
Msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kubadilisha kitu cha aina yoyote. Nahitaji talaka yangu.
Sawa. Sasa mimi nimekubaliana na wewe, lakini basi hili jambo halitoishia hapa. Sawa. Sasa mimi nimekubaliana na wewe, lakini basi hili jambo halitoishia hapa. Utaelewa tu time ikifika.
Moyo mjinga, ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Zai. Zai.
Wasemaje? Mbona unanisumbua?
Kwani huwezi kuitika kiungwana tu?
Sasa uone nimelala jamani.
Wewe imekuwa ugomvi tena au si? Usije ukanifanya nikakosa kuswali uzuri bure. Mimi nenda msikitini uje ufunge mlango.
Nenda, kwani kila siku unafungaga wewe mlango?
Moyo mjinga ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau.
Ndugu zangu wa Kiislamu, je, katika ile mada kuna swali?
Naam. Mimi kwa upande wangu shekhe, sina, sijajua kwa Shekhe Rajabu hapa.
Kwa upande wangu sina maswali.
Basi sawa. Leo mimi nitatoa dawa kidogo kuhusu kwenye mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana una mitihani sana. Funga yetu hasa sisi watu wa mjini huku, funga yetu tunatakiwa tukaze sana mioyo. Unaweza ukawa kwenye funga wewe halafu kaja kutamanishwa na kitu kidogo tu, shehe wangu, kitu kidogo tu, funga yako ikaenda batili. Ili uepukane na vitu hivyo ni nini? Ni kumuomba kwanza Allah na Subhanahu wa Ta'ala, na kwenda kumwabudu Allah katika nyumba yake ya ibada. Endapo utakapokuwa busy na kumwabudu Allah na hisi hivi vitu Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa anakuepushia na saumu yako inaenda vizuri kabisa. Tujitahidi sana hivi.
Shukrani. Shukrani.
Tujitahidi sana hasa kwenye unavyoenda kwenye kujisaidia haja. Kama utakuwa umekosa maji, unaenda haja ndogo, chukua hata jiwe, ile kitone kimoja cha haja ndogo kikishadondoka katika paja lako au nguo yako, tayari udhu pale hauna. Lakini Mwenyezi Mungu katuruhusu tuchukue hata kipande cha tofali, uwe unanyonyesha ile mkojo usiweze kudondoka pale. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesa.
Asante sana Sheikh.
Basi inshallah. Shukrani. Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Amin.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Moyo mjinga ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau. Mwezi mtukufu unakaribia.
Bizai. Bizai.
Nini?
Nini ndo unaitika vipi bwana? Hebu amka kwanza tuzungumze bwana. Naomba uamke tuzungumze. Bwana Zai, mimi na wewe hatuko kwenye ugomvi. Ninayasema haya ni kwa sababu sasa tumeingia kwenye mwezi Ramadhani kama ambavyo wewe unaona. Sasa mimi siwezi kuingia kwenye Ramadhani hii kama ambavyo ulivyoingia wakati huo nina dukuduku ndani ya moyo wangu. Lengo dhima ya mimi kukuamsha hapa, ninataka tuzungumze ili swala liishe. Sasa ninauomba utayari wako. At least ninavyoendelea na mfungo huu, basi niendelee na mfungo huu nikiwa niko sawa ndani ya moyo wangu. Sijui kama unanielewa wewe.
Usiendelee sana. Sikia ngwambie. Mimi sitaki kuongea na mtu, sitaki sijui liendelee hili jambo lisiendelee. Mimi ninachotaka talaka yangu tu. Basi. Kwa sababu siwezi kuendelea na hii ndoa. Siwezi kabisa.
Sawa, fosi mambo yatakutokea puani.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe,
Angalia kwanza. Funguo imeacha mlangoni. Watoto wakichomoa kaenda kutupa. Mara ngapi tunachonga funguo mke wangu? Mara ya kwanza umepoteza. Tumechonga hii hapa. Tena unaacha mlangoni. Hii tabia ambayo unapenda kuizoea sana. Eh? Tutakuwa tunafanya kazi ya kuchonga funguo tu. Hebu shika funguo yako. Haya. Nakupigia simu inatumika. Napiga tena haipatikani. Shida nini?
mwenzio amenikuta maziwa. Nimeibiwa simu.
Umeibiwa simu?
Ndio.
Umeibiwa simu na nani?
Na yule ndugu yake kina Shamila.
Shamila, Shamila, Shamila. Huyu mtoto wa jirani ndiye mdogo wake Shamila?
Eh, anaitwa sijui nani.
Anaitwa nani? Chipa.
Eh, huyo huyo.
Mume wangu chakula.
Wewe una akili timamu kweli wewe? Akili unazo wewe? Hivi wewe talaka uombe wewe. Kukaa hapa umekaa tu kwa sababu sijakupa hiyo talaka. Uanze kwa kujifanya eti unataka unipikie chakula wewe. Hicho chakula anakula nani?
Wewe.
Wewe sikiliza bana wewe. Usitake kabisa kunipanda panda namna gani? Yaani usinichukulie hizi kwa sababu ninasimama, ninatulia kama mwanaume, ninakuchukulia sawa tu, nachukulia poa kila kitu. Sikia wewe. Umepika chakula, kampe ambaye ulitembea naye na ukaamua kumweka rohoni.
Baba tusipandane kichwani. Nipe talaka yangu. Afu uone.
Yaani huyo bwana ameamua kukugea na mapembe kabisa. Kakupa kiburi haijatosha na mapembe juu, sio?
Kama utaki
Wewe. Huo mdomo nitaukata sasa hivi. Yaani usinione nimekaa nimetulia ukaniona mimi sijui wewe. Hii nyumba hii nimekunyoosha kidole, sijawahi kukunyoosha kidole wewe. Toa chakula chako hapa.
sitoi.
Toka.
Nipe talaka yangu.
Toka hapa bwana.
Niue.
Toka hapa.
Mke wangu, mimi nimepata wazo. Unaonaje tusiende wote, mimi niende mimi?
Kwa nini uende peke yako?
Kuna mimi nina maana yangu kukwambia hivyo.
Maana gani?
Wewe mke wangu nakufahamu vizuri tu. Nakujua A to Z kwamba mke wangu ukishafika pale utataka kuleta vurugu. Na mimi sikwenda kwa vurugu, mimi naenda kwa amani ili mradi simu yetu ipatikane. Kwa hiyo nakuomba mimi kama mume wako nasema nisubiri, naenda mimi kuchukua hiyo simu.
Mimi si ndo nilioibiwa? Kwa nini uniache hapa na tusiende wote?
Unanibishia?
Sikubishii, ila twende wote.
Mimi ni nani wako?
Mume wangu, lakini haiwezekani twende wote.
Sasa nakwambia naomba nisubiri, naenda kuchukua simu mimi. Sio, unanielewa? Wewe ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini huna subra? Kuwa na subra basi mke wangu. Naomba niende nikachukue simu.
Sawa. Lakini nakusubiri hapa hapa.
Usijali.
Sasa hizi
Poa.
Kwani ulirudi afu mlango kwa wachazi?
Nilikuja afu nikachomoka. Sema ndani kuna mgeni wangu.
Mgeni wako huyo na?
Wifi yako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chipa. Mgeni huyo na mezani yote hii.
Kwa hiyo sister, wewe unataka mimi shida zangu kazipunguzie wapi sasa?
Kwa hiyo hizo shida zako na mwezi huu. Miezi yote hiyo shida zako zilikuwa hazijaonekana au ulikuwa mwenyewe hujaziona? Au ulikuwa hujajua kama una shida? Kwani wewe mbona umekuwa uelewi, wewe umekuwa Firauni wewe? Uelewi hata kidogo, inatoka hili na ingia, inatoka hili na ingia. Yaani wewe mwezi uogopi wala uheshimu wala Mungu mwenyewe, yani wewe unaona hutambui.
Kwa hiyo tatizo la Ramadhani au tatizo kuja kupunguzia shida zangu humu ndani? Mbona sijakuelewa sasa?
Yaani hata ungempeleka wapi mwezi wa Ramadhani huu kila mtu angekushangaa eh? Wakristo hapo kwa lazima na sisi tupo kwenye mfungo. Kwani wewe mbona unakuwa hivyo wewe? Ah, mimi mwenzenu unachoka. Yaani bora urudi huko huko ulipotoka. Bora urudi huko tu South. Nimechoka Chipa na wewe, nimechoka.
Sema na sister naye mdwanzi tu na muda mwingine naye bwana. Napenda kucomplain vitu vidogo rafiki yangu. Kwa kuna chengine cha kuongea au ndo ndombolo zako hizo hizo?
Sijamaliza. Naona wewe mwenyewe bado hujamaliza. Linatoka hili kija lingine na mimi lazima nitaendelea kuongea.
Odi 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 odi.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam ustaz, karibu.
Haya. Bwana, mimi nimekuja. Ujio wangu mimi kwanza nataka nitengeneze kwanza ule ujirani. Sitaki ujirani uende tofauti. Bwana, mimi nimekuja kwa niaba ya kwamba mdogo wako amemnunulia simu mke wangu. Sasa basi, ninachokiomba, sitaki kugombana na majirani, sitaki kupishana Kiswahili na majirani. Sisi wote ni majirani. Majirani ni kusaidiana, sawa? Si kugombana. Ninachokiomba, mwambie mdogo wako anipatie simu nimrudishie mke wangu.
Kwa sister sikia. Mimi namalizana naye mimi mwenyewe. Yaani msana unamaliza mwenyewe. Wewe tulie hivyo hivyo. Wewe Stasi.
Naam.
Wewe unanijua vizuri mimi.
Nakujua unaitwa Chipa na umechukua simu ya mke wangu.
Ah, mimi Chipa. Unakalili majina tu eh. Unaibiwa simu yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Sasa mbona unakuja wewe?
Sasa mbona unaongea kwa jazba?
Mbona unanichanganya eh? Aibiwa simu uko nyumbani. Wewe unakuja hapa kama nani?
Kasema yeye kwamba wewe umechukua simu. Wewe si ndio Chipa? Au wewe sio Chipa?
Sasa tunapata vipi ushahidi kama kweli mimi nimemwibia wewe mkeo? Sasa ingekuwepo naye hapa hapa tu maelekezo. Sikia sasa. Usitaki kuchamba umbea. Umeelewa? Kama una story mwanangu hapa jichekeche. Usiniletee noma uswahilini kwangu, umesikia? Jichekeche. Umeibiwa nini? Shamba nini? Alafu sister, mafuena sio kuwasikiliza. Kisa kavaa kanzu na mwana mtu wa maana kabisa. Huo mshamba tu. Na wake ageuke tena sasa uswahilini muonyeshe shughuli.
Mungu, nipo kwenye mwezi wa Ramadhani, lakini moyo wangu umejaa uchungu. Ee Mungu wangu, nipe nguvu, nipe ukweli, nipe haki bila kuharibu. Najisikia hatia ndani yangu, najiuliza nisamehe au pengine nifanye nini? Ee Mungu wangu, nipe kuamua hili basi. Nakuomba Baba.
Ramadhani ni mwezi wa rehema, lakini kwangu umeanza kama mwezi wa maumivu.
Asante sana, mimi nimefurahi sana kufika kwako hapa. Lakini uniambie anarudi saa ngapi mumeo? Sio najiachia hapo, ananifumania na kwa sio vizuri unajua.
Hata akukute anarudi saa 3 au saa 4. Wewe karibu.
Kwa saa 3 saa 4 mimi hapa nijibwedee.
Zamani.
Wewe bwana, mimi sio mimi sipendi kuja kupata ulemavu wa ukubwani. Kwa sababu kuita bwana Salumu nafupisha sema bwana Salumu. Ulemavu wa ukubwani siogope. Wewe wa wapi wewe?
We vipi we? Kwa hapa nitakula vyakula viwili.
Ndio.
Acha bwana. Kwa unakula cha kwanza afu nakula cha pili. Naondoka na jungu.
Ndio.
Usiniambie bwana. Wewe bwana vipi wewe? Mimi nikwambia kusema ukweli, mimi mwenzio ninapozungumza na wewe. Yaani kwa nanenge. Nanenge sijai kuona. Yaani nanenge kabila la mwaka na nusu. Mungu aliye mbinguni. Yaani nafikiri kama ndo nani wanakwambia ni kama itagonga besela, hii inagonga kitenesi. Dong dong dong. Wewe utakuja kuniua wewe mwali. Nashukuru sana. Kwa hapa ni Saule.
Ndio bro.
Mimi binafsi. Mimi sitaki kuja kupajua kwako na sitaki kabisa hata kwenda hata kwako. Binafsi hebu achana na masuala hayo bwana.
Niache nini? Unaogopa kitu gani?
Haiwezekani eti ghafla tu tumefahamiana njiani nikapajue kwako. Wewe inakujia akilini kweli hiyo? Wewe mwenyewe unaona mazingira tu hayaruhusu wewe ukanishikashika. Afu isitoshe mimi sijui ni kama ni mke wa mtu au hujaolewa. Unajua ni vitu vitu tofauti hivyo. Nisikize dadangu, tubaki kuwa marafiki tu. Yaani tubaki kama umeniuliza njia, ibaki vile vile.
Wewe koma. Dada yako yeye anataka uninyime nini? Mtoto mzuri unavutia vutia wewe. Unataka uninyime nini? Kwa hiyo utakuja baadaye.
Mbona hapa najiona kabisa nimeingia choo cha vilema, mkono ndala mguu ndala.
Labda ni hii ndio adhabu uliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. E Mungu wangu, naomba nisaidie. Nifanye nini mimi?
Ibaki vile vile.
Wewe koma. Dada yako yeye anataka uninyime nini? Mtoto mzuri unavutia vutia wewe. Unataka uninyime nini? Kwa hiyo utakuja baadaye.
Mbona hapa najiona kabisa nimeingia choo cha vilema, mkono ndala mguu ndala.
Labda ni hii ndio adhabu uliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. E Mungu wangu, naomba nisaidie. Nifanye nini mimi?
Ndugu yangu, kuna jambo kidogo nataka tusemezane. Unajua siku mbili tatu hizi kidogo shemeji yako amekuwa na tafrani nyumbani. Haeleweki eleweki, anabadilika badilika, kwa hiyo anakuwa ananipa wakati mgumu. Unaweza ukaniambia kidogo, manake mara nyingi unakuwa unashinda shinda nyumbani. Pengine unaweza ukanimegulia kitu, labda pengine umeona kuna namna, kuna sintofahamu pale nyumbani, au kuna mtu anakatiza katiza pengine. Ungeniweka sawa hapo nikapata kuwa sawa na mimi.
Kusema kweli jirani, mabadiliko kwa mkeo na yao.
Na
Siku mbili hizi simuelewi elewi. Ila juzi kati niliona mabadiliko yalizidi. Maana nakumbuka ilikuwa juzi kati nikakutana na wewe usiku. Wewe unaelekea masjid. Mimi naelekea mtaani kwangu. Baada ya lisali moja niko ndani kwangu nafanya harakati zangu. Nikaona kimvuli kimepita dirishani. Katika kufuatilia kile kimvuli nahisi ni mwanaume, japo sina uhakika. Anatoka ndani kwako. Ila sina uhakika.
Samahani ndugu yangu, unajua tunajaribu kuwekana sawa. Mimi sidhani kama kuna ubaya huo mdogo unaotoa, lakini kwangu una kitu kikubwa sana, pengine unachokijua haswa. Manake sio kwa hivyo tu, lakini pengine kuna linalojulikana zaidi ya hilo, tukajuzana, sio mbaya.
Kwa hilo jirani, hakuna ninalolijua zaidi ya hilo. Na mimi sitaki kugombanisha ndoa ya watu. Nyinyi majirani zangu tumeishi vizuri. Kwa hiyo cha msingi wewe ulifuatilie vizuri kwa umakini zaidi.
Wasikia mshamba. Nikiwa kwenye kazi zangu sipendi kuteseka, umesikia? Jifokoe.
Jifokoe. Shamba na. Jifokoe. Nitakutoboa. Unanizuia unaniweza. Shamba. Unanizuia unaniweza. Tulia. Kabla zamani mzima una shilingi 50. Vua viatu. Shamba kweli. Yaani blaza mimi ni mzima rafiki yangu kavaa kapendeza na 50 mfukoni.
Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Aljumaa. Bado muda mchache tu tuweze kuelekea msikitini. Sasa ndugu zangu, tunafunga kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini swala tano sisi inakuwa ni mtihani. Basi Mwenyezi Mungu akatupenda tena, akatuwekea ile swala ya mkusanyiko ambayo ni siku ya Aljumaa. Tunakusanyika watu wa mbalimbali wa kila aina, wanatokea kila sehemu. Sasa nawaomba ndugu zangu, leo tujumuike katika msikiti wetu twende tukaswali Ijumaa. Yaani kwanza Aljumaa ya hii ya leo imeungana na pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeongeza asilimia nyingi katika Ijumaa ya leo. Manake pale unapata kwenye Ijumaa, unakuja unapata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufika msikitini.
Kakaangu, hii tabia utaacha lini wewe?
Mbona sister mbona unataka nini rafiki yangu? Ha?
Kwa hiyo hujui unachokifanya?
Kivipi yani mbona sikuelewi? Kwani sister, mimi naomba nikuulize swali. Mimi kaka yako au basha yako? Mbona nifuatilia sana kwenye harakati zangu? Wewe umeniona mimi wapi? Au unataka uchambe umbea?
Hivi mbona uelewi wewe? Yaani kila siku nimekuwa mtu wa matukio tu. Aya kaka, watu huyu riziki yake yenyewe itafuta kwa shida, eh? Unaenda unamfokoa, eh? Atakuwa yeye na familia yake.
Umeniona wapi?
Kwa hiyo hujui umetokea wapi, si ndio? Yaani leo nimekushuhudia kwa macho yangu maona mwibia yule kaka kwenye kitu chile pale kwa mabata, eh? Hivi wewe Chipa.
Nishakuelekezaga kitambo, ule mtaa usipende kukatisha, utakuja kunipa lawama. Alafu mimi lawama zako nimezizoea ujue.
Kwa hiyo maana nikadhani usipite, kumbe ndio sehemu zako za matukio, si ndio? Ndio kazini kwako pale.
Bwana nisikilize bwana. Una stories zingine au stories zako ndio hizo kila siku za ushubwada unazonipigia?
Usiniambie story nyingine au story hizo za ushubwada. Ninavyokuambia sasa. Siku mimi nasema kwani hizo pasipoti zinachelewa nini kutengenezwa jamani urudi, eh? Unajua unanichosha Chipa. Nimechoka unajua na matukio yako wewe. Inapoelekea na kuleta defender mimi mwenyewe.
Ah. Baka familia yangu shanza kwa nyungu siku za niletea wazee mtaani.
Hata nikuwa sungusungu poa, wewe si unavyotaka tuishi hivyo.
Shehe wangu.
Naam shehe.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka tutete. Yaani mimi binafsi ni sio muongo. Naishi kwenye toba. Naishi vizuri sana kwenye hiyo toba.
Na mimi naona.
Lakini kuna sehemu nateleza. Muda si mwingi yule bwana mkubwa niliyetembea na mke wake Atakuja kujua tu. Atakuja kujua. Hapo ndipo najihisi sasa mwisho wangu unafikia. Sijui nifanyeje mimi.
Sheikh Baniani, unajua Mwenyezi Mungu ana vitu katuwekea sisi waja wake. Unaweza ukakurupuka kwa jambo kwa muhamko wa kufanya jambo, alafu baadaye akakugeuzia nafsi, akaitakasa ile nafsi, ukaona umefanya jambo kubwa sana. Lakini cha kufanya hilo jambo litakiwa litoke hadharani. Lakini litakapotoka hadharani, ina maana kila mmoja atajua kwamba wewe bwana Sheikh Baniani, lakini hilo usilifikirie hilo. Unachoomba kama itawezekana, uende utafute mtu mwenye busara zake, uende naye moja kwa moja kwa yule bwana, uende ukamuombe radhi.
Lakini mimi bado najiona bado kuna vitu nimemkosea sana yule bwana mkubwa.
Naam.
Yaani ningelijua kwamba yule bwana mkubwa ndo mkewe yule, mimi nisingeweza kutoka naye kimahusiano.
Yule ni binadamu na lazima atakusikiliza tu. Yule ni mcha Mungu, namjua.
Nitajaribu kufanya hivyo.
Fanya hivyo shehe wangu. Na imani kabisa utakapofanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya pesa yake, hakutatokea shari.
Amina. Amina, amina, amina.
Inshallah shehe.
Amina.
Asante sana dadangu. Nashukuru vitu vyangu vyote vipo salama. Mungu akubariki kwa kuvirejesha kwangu tena.
Haya sawa. Lakini nilikuwa naomba utusamehe. Si unajua tena changamoto za vijana.
Wala usijali kwa hilo. Mimi nimesamehe kwa Mwenyezi Mungu. Hata visingerudi mimi nilikuwa nishasamehe kutokana tupo katika mfungo wa Ramadhani. Na sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo nimesamehe yote haya.
Haya, tunashukuru kakaangu kwa kunielewa.
Usijali, tupo pamoja, usijali.
Haya sawa. Haya, basi mimi naenda.
Haya, karibu.
Mwezi wa toba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Tunaweza tukaongea?
Ongea, nakusikia.
Kuna jambo nimebaini. Kuna mtu waga anakuja usiku hapa nyumbani, sio?
Wewe maneno nani kakwambia? Au ushaanza kupata vijineno neno huko nje? Unafiki tu wa watu. Huyo mtu mtu gani?
Kwa sasa hilo sio muhimu. Muhimu ni wewe kusema ukweli juu ya hili.
Ukweli gani? Wewe huwezi kumtaja huyo mtu aliyokuambia. Mimi nikwambia.